Sabri Zamil Almendhry.
Kuna mmoja aipenda sana hii shubha kuitumia khurafi, ile yovaa sunglasses usiku, wayovaa sunglasses usiku usiku. Jamaa bana, nataka muwafundishe. Kuna mambo mengine tuonekana washamba mashehe, tutavaje sunglasses usiku? Sijui labda yale mataa yao ya maulidi yaliyowaka sana yamulika mpaka waumia macho, Allahu a'lam. Almuhim, kuna shubha ipenda sana. Shubha gani? Lahum ma yashauna 'inda rabbihim, lahum ma yashauna 'inda rabbihim. Kuna ubaya gani sisi tukiomba mawali? Lahum ma yashauna 'inda rabbihim. Ushaisikia shubha? Allah subhanahu wa ta'ala sema walladhina amanu wa 'amilu salihati fi rawdatil jannat lahum ma yashauna 'inda rabbihim. Haianzi ile aya mwanzo kwa yeye akamata pale lahum ma yashauna 'inda rabbihim. Hivi kwani wewe waelewa nini lahum ma yashauna 'inda rabbihim? Kwa chochote wanachokitaka wao watakifanya, sio? Basi tofauti yao na Allah nini? Almashi'atu almutlaqa ni Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, ni Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. Anapotaka jambo usema liwe na likao. Hawa jamaa wasema lahum ma yashauna 'inda rabbihim, maana yake tuweza kuwaomba chochote. طيب tofauti yao na Allah nini? Aina alfarq baina haulai alamwat wa rabbul izzati subhanahu wa ta'ala? Ikiwa ufahamu ni huo. Lahum ma yashauna 'inda rabbihim yazungumzia peponi ndugu yangu. Walladhina amanu wa 'amilu salihati fi rawdatil jannat lahum ma yashauna 'inda rabbihim, kile wanachokitaka na kule wanachokitaka nini? Wafiha ma tashtahihi al-anfus wa taladhdhu al-a'yun, kwa kila wanachokitamani katika chakula, katika kinachopumbaza macho yao, katika neema mbalimbali Allah subhanahu wa ta'ala yuwapa. Hii aya hii tena tusema imeshuka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mbona hatukuona hata mara moja amewaambia masahaba kuwa nendeni mkaombe maiti? Kwa nini? Lahum ma yashauna inda rabbihim. Huu mwehu sasa kutaka kuifasiri Qur'an unavyotaka wewe. Alafu tafsiri hii nani kakutangulia katika wanaoviona wa tafsiri? Umeyatoa wapi ya maneno? Kwa maana lahum ma yashauna inda rabbihim, nenda kawaombe maiti. Mbona masumbua watu vichwa nyinyi? Maskini ukamwona mtu ami kwa kusikia maneno kama haya ya huyu khurafi, akaenda kwenye kaburi akanyenyekea na kumwomba yule maiti shida zake. Wallahi ikhwani, lau kama kutakuwa na maiti huyo wali kwa mfano amefariki sasa hivi, akawekwa mbele yako hivi, ukamwambia nipe glasi ya maji, umeelewa? Glasi ya maji tu, ukakaa pale, nipe glasi ya maji, nataka glasi ya maji moja tu glasi, wali naomba glasi, wewe utakupeleka potrizi. Hii akili yako haiko sawa. Wewe utamuombaje maiti glasi ya maji? Si unaye mkeo kule, mwambie akuletee, tambua hivyo. Kumbe mwajua kwa hata glasi ya maji hawezi kuleta. Sasa mbona mwenda kuomba watoto? Kiumbe kimekufa hakiwezi kukupa hata glasi ya maji. Wewe waomba mvua? Wewe huelewi, glasi ya maji hawezi kukupa, wewe omba mvua, mvua inyeshe mvua. Basi ni akili pia ya kuzaliwa saa nyingine, haihitaji rocket science ili uelewe hii. Maneno yako wazi kabisa, lakini yasikitisha, kuna baadhi ya watu hata ukawaeleza maneno hivi ninavyokuelezea hivi, bado wang'ang'ana tu pale pale, enda kuomba maiti. Allahu almusta'an. قوله في حق الله تعالى أو من حق الله تعالى، أي وحق الله هو العبادة، حق الله عبادة، كما قال صلى الله عليه وسلم وحق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. Hii ndio haki ya Allah juu ya waja wake, wamwabudu yeye wasimshirikishe na chochote.